Unaitwa nani?
Naitwa Hazard Boy.
Hazard Boy.
Naam.
Sawa. Leo kwa mara nyingine mara baada ya ushindi wa magoli 5-0 mbele ya KMC, mzunguko wa kwanza mnaenda kukutana nao katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Hebu niambie, magoli 5 yanaendelea au leo KMC wanaenda kulipa kisasi?
Kwa kweli kwa mechi ya leo inawezekana kidogo akaja kivingine, lakini kwa mimi ninavyoifahamu timu yangu ya Yanga naamini ushindi wa goli 2 na kuendelea kwa siku ya leo upo. Ila naamini KMC atataka aje kivingine, abadilike warao aonyeshe ushindani.
Kivingine kiaje?
Yaani anaweza kabadilika, akabadilika hata kimbinu. Maana hata kocha wao kashazungumza na kuambia kwamba Yanga ni timu ambayo inajaribu kupress kwa kasi. Kwa hiyo ukitaka kuikaba inabidi unaikabia juu. Atakuja kukaba jinsi anavyojua yeye, lakini mimi naamini jinsi Yanga anavyoifahamu leo ushindi wa magoli 2 na kuendelea upo.
Michezo minne dhidi ya Kagera umedraw, ukacheza dhidi ya Mashujaa ushindi kwa tabu, Kagera dhidi ya Dodoma Jiji vivyo hivyo. Leo naenda kukutana na KMC ambayo haiko vibaya, iko bora, nafasi ya 5 anatafuta nafasi ya 4.
Naam, kwa kweli naikubali KMC ni timu nzuri na iko nafasi ya 5 inasaka nafasi ya 4, lakini imekuja kukutana na Yanga ambaye ni bora kuliko yenyewe. Naamini kwa mechi ya leo ushindi upo.
KMC wana Waziri Junior Shentembo ambaye ana magoli 5 kuendelea price, na leo mnaenda kukutana na KMC ambayo ina mfungaji bora mpaka sasa hivi kwenye chati ya wafungaji, lakini pia nyinyi mna Aziz Ki. Mchezo unaona utakuwa ni mgumu kwenu au utakuwa ni mrahisi kiasi gani?
Mchezo wa leo kwa Yanga kidogo utakuwa ni mgumu, lakini kwa kuwa wachezaji wangu wote ninao pamoja na top scorer wa ligi yupo na wanaofuata wakiwepo Yanga. Waziri Shentembo japo kwa top scorer wa KMC lakini yuko chini na wale nilionao mimi. Naamini kwa mechi ya leo lazima nishinde kwa sababu wachezaji wangu wote wapo.
Bana Diarra leo ndo anawezekana akaanza katika michezo minne ambayo imecheza Young Africans hakuwepo, leo hii tunaenda kumshuhudia vipi? Kwako wewe mwananchi au mwana Yanga, pengine Diarra kama atapata nafasi ya kucheza, unaona kuna kitu anaenda kuongezea kwenye timu yako?
Ya, na ninachojidaia leo ni kuwa na wachezaji wangu wote bora, akiwemo Diarra, akiwemo Stephane Aziz Ki, akiwemo Bakome na mabeki wangu wote naamini leo watakuwepo. Mechi ya leo naona kwangu itakuwa ngumu, lakini nitaimaliza kiufundi zaidi.
Yaani itakuwa ngumu afu utaimaliza kivipi? Yaani inakuwaje ngumu afu unaimaliza?
Kwa sababu KMC ni timu nzuri, ni miongoni mwa timu nzuri sana na watakuja kivingine, lakini Yanga ni timu bora kuliko wao. Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Naam, ushindi lazima.
Ukiangalia pengine nafasi waliopo nayo katika msimamo wa NBC Premier League haikutishi, pengine inaweza ikapangua matokeo ya Young Africans leo?
Nafasi yao kweli sio nzuri sana, japo wanatafuta nafasi ya juu zaidi, wana jambo lao, lakini mimi nataka kushinda ili nipate pointi 3 leo, ili niongeze kwenye pointi zangu ziwe pointi nyingi zaidi, ili kusudi nipate gap kubwa na yule anayenifuata namba 2 kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Kitu mimi nizidi kupata pointi nyingi kuliko yeye, ili yeye aendelee kunitazama mimi juu huku nikiwa namsikilizia mechi zake yeye.
Unawaambiaje wana Yanga kwa ujumla katika mchezo wa leo ambao saa 10 tunaenda kushuhudia?
Wana Yanga nawaambia kwa mechi ya leo wajisikie amani, wawe na furaha, ushindi kwetu na imani lazima, washuhudie, waifuatilie mechi kwa wingi, watakaofanikiwa kwenda uwanjani waende, watakaoferi kwenda uwanjani twende kwenye TV tukaishuhudie timu yetu, ushindi upo.
Kama ikitokea mkafungwa una vipi hapo?
Ikitokea kwa kweli tukapoteza mechi ya leo hatutofurahi, kwa sababu ukiangalia mpinzani wetu anayetufuata kwenye nafasi ya pili naye anakuja. Sasa kama tutapoteza game ya leo, maana yake tutakuwa tunamkaribisha zaidi kutusogelea kwenye msimamo wa ligi.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.